Tuko na mwanadada kutoka Zanzibar, eh? Huyu mwanadada yeye anaitwa Hijab DJ. Hijab DJ, kwa nini kaitwa hivyo? Basi tuko naye kwa siku ya leo hapa ndani ya studio, katokea kule Zanzibar, lakini kule wanamfahamu kwa jina la Hijab DJ, au sio?
Yeah.
Lakini yeye mwenyewe atatuambia kwamba anaitwa nani na kwa nini Hijab DJ kwa siku ya leo. Karibu sana
Asante. Mi naitwa Aisha Bakari Mohamed.
Aisha Bakari Mohamed.
Yeah.
Mashallah, sikia sauti hiyo Dida, eh?
Bibi Aisha.
Mm.
Nimezaliwa visiwani Pemba.
Ndio.
Pemba kule.
Yeah, kuna hospitali moja inaitwa Abdallah Mzee iko mkoani. Nimezaliwa kule lakini nimelelewa Unguja. Hiyo ni sehemu ambayo nimesoma, nimekua na mpaka shughuli zangu zote nafanya kule.
Unguja.
Kwa nini nimeitwa Hijab DJ? Imekuja kwa sababu ya yani niseme nature yangu tu, toka nimekulia katika mavazi haya ya hijab. Kwa hiyo imekuja kwenye kazi, yani kaja by nature hijab.
Mm.
Yeah.
Bibi Aisha, hapo usiende haraka. Tunajua unaenda haraka kwa sababu unafikia Yanga watakukimbia.
Mm.
Unaenda taratibu, umeshanifahamu vizuri.
Una miaka mingapi bibie?
Ngoja kwanza Aisha, lakini hii ni identity yake.
Mm. Ndio.
Ndio ukisikia Hijab DJ ndo huyu.
Mm.
Umeshanifahamu vizuri.
Kutoka visiwani Zanzibar.
Ametoka Zanzibar, amezaliwa Pemba, akahamia Unguja.
Mm. Unguja.
Twende taratibu tu Aisha, usijali.
Ndio.
Mm.
Sasa kila mtu naongea yake.
Huo ongea yake una miaka mingapi bibie?
Hiyo ndio ongea yake. Dada jiachie.
Bibi Aisha, una miaka mingapi?
Simba tena unawajua.
Mimi na miaka 25.
25.
Umeolewa?
Yani Hijab DJ
Yeah.
Umeolewa?
Umeolewa?
Ndio.
Ah, hapo pagumu.
Aisha.
Mm.
Umeolewa?
Ndio.
Okay, sawa.
Interview itakuwa ngumu
Sasa pa ugumu, interview ngumu ya nini sasa?
Ngumu mno.
Babu Idi umeoa wewe naye unatarajia kuoa, unataka nini tena?
Interview ngumu Dida.
Okay. Ana miaka 25 na kaolewa.
Yaani Aisha, yani manake Aisha katika miaka yako 25, mimi kwa sababu saizi aisee tumetibuka kwa sababu mimi nina miaka 17,
Tulieni jamani basi jamani, mbona kama kusikia mtu kaolewa mmekuwa kama mmetibukwa hivi?
Mm.
sasa kwa umenizidi miaka 8.
Ndio.
Aisha, okay, karibu sana ndani ya 88.9 Wasafi FM.
Naam.
Anaitwa Hijab DJ kutoka visiwani Zanzibar, kama alivyoweza kuwapa historia yake kidogo.
Hijab DJ ya.
Una miaka 25, umeolewa ukiwa na miaka mingapi?
Mimi toka nimeolewa na miezi miwili.
Kumbe una miezi miwili tu.
Ah?
Yeah.
Kumbe juzi.
Oh, juzi tu hapa.
Ndio.
Wow.
Amnachuana na Dida sasa.
Mm.
Sasa hebu nikuulize swali.
Ndio.
We ni DJ ambaye ni msichana mdogo tu, miaka 25, na umeolewa una miezi miwili.
Ndio.
Umeolewa na mtu mzima au umeolewa na kijana mwenzio? Na maana mpaka nataka kukuuliza hapa.
Nimeolewa na mtu mzima.
Mtu mzima amekupita miaka mingapi?
Ana miaka mingapi?
Mingi tu.
Mingapi kwa mfano?
Siwezi kusema kwa sababu ni mtu mzima Dida, si unaelewa?
Okay.
Yani miaka mzima, yani umtaje jina ila amekupita kama miaka mingapi hivi?
Umtaji jina, miaka tu. Mm.
Yaani ni mingi kwa sababu anaweza kufika 70.
Oh.
Anaweza kufika 70. Ni mzungu au Mswahili?
Yeah.
Ni mzungu.
Ah, kama mzungu basi hata weusi tutaruhusiwa.
Hapo kwenye
Hata weusi tunaruhusiwa kuingia.
Makofi kwa Aisha bwana.
Wale wanaga madhara sana.
Hebu msubiri kwanza. Ndio maana nimetaka kumuuliza miaka 70 nilijua ni Mtanzania kwa Tanzania.
Basi Aisha imeisha kama ni mzungu. Kwa Tanzania 70 unampata mzee Mpili.
Mzee we Tanzania 70 Dida. Mvi za pua hizi hapa.
Kwa hiyo ni mzungu kwa sababu ya kazi yako, ndio maana nimekuuliza swali hilo kutokana na nini wewe ni DJ.
Yeah.
Kwa mfano mimi ni mtangazaji wa radio, kwa hiyo inategemea kwamba na
Ndio.
Mm.
mazingira tulioolewa nao, yani wanaturuhusu tufanye hizi kazi ambazo tunazifanya.
Ndio.
Mimi kwangu hakuna noma, yani kwangu ni yani mambo bam bam, yani inaenda vile vile kama nilivyo.
Ginja ginja.
Huyu amsha amsha.
Kwa hiyo kwa mfano wewe upande wako, kwa hiyo Mr. yako kwa sababu ni mzungu, kwa hiyo hawezi kukataza kazi yako ya DJ.
Ndio. Hapana. Yaani ni siwezi sija experience vya kutosha ule yani muda ambao niko kwenye ndoa kwa sababu ni muda mfupi.
Mm.
Lakini nimeona kuna changamoto ambazo baadaye zinaweza zikaja zikakwamisha baadhi ya vitu vyangu.
Kama
Kama nini?
Kwa sababu sisi madj unatakiwa muda wote uwe tayari kwa kitu chochote. Maanake inaweza ikatokea kazi ambayo ni siku yako ya off na ikatokea kazi, na kama wewe tayari una malengo na kile kitu ambacho unakifanya, kwa hiyo unakuwa tayari muda wote.
mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu leo anajua leo ni siku yako ya off, alafu tena unaenda kazini inaanza kwa story nyingine. Unaona?
Kabisa.
Leo si muda wako, leo si siku yako off, sasa unaenda wapi? Unaona? Alafu pia unakuta wakati tunaishi mwanzo kabla hatujaoana ilikuwa ni kawaida.
Unajua mtu haina shida kwa sababu hatujakaa pamoja alafu tukashare yale maisha yetu, unaona?
Yaani hata ukitoka haina shida.
Mm.
Kwa sasa baada ya kuona saa 8 usiku mimi naamka naenda zangu kazini, naona oh, it's challenge.
Lakini wazungu wanakuwa waelewa tofauti na
Wazungu eti waelewa.
Juma,
Sasa kwa nini mzungu wako yeye
wasisi.
wazungu
haelewi?
Mm.
Au mzungu wa Zanzibar huyu?
sawa waelewa, lakini lakini ukitaka kuangalia kazi yake ni nzito sana.
Bumbwini.
Aisha, inawezekana kweli mume wako anaelewa kazi yako, ila tunajua kazi za madj usiku.
Mm.
Juma mwingine anakuja, umepiga ngoma nzuri, sio kwamba anakuja kukuzalisha, anakutunza tu, ataka unajua akuwekee na kuna changamoto gani ulikutana nayo ukasema ni kama ukahisi mume wako akahisi labda wewe unadhalilishwa, lakini
Mm. Changamoto. Kuongezea pesa sehemu zisizostahili.
Aha.
kumbe ni mazingira ya kazi yako.
Kwenye macho yake hakuna changamoto ambayo iliwahi kutokea.
Isha kutokea.
Hapana, kwa sababu hata mimi nikiwepo kazini kama labda atakuja anakuwa sana na mimi. Kwa hiyo na watu wanakuwa wanajua, wana respect, unajua mtu akikuona na mume wako kidogo anaweka heshima.
Mm.
Kwa hiyo sifikiri kama kuna hiyo changamoto labda alihisi. Ni yeye mwenyewe tu.
Okay. Jina hijab, umetuambia unapenda sana kuvaa hijab.
Yaani huko kote unaenda mbali, mi bado
Staili
Bado kwa
bado
kuna vitu
Mr.
kuna ndoa.
vyetu bado.
Kwa Mr.
Tunataka
Babwile.
Anapenda kuchambua ndoa huyu.
kumuuliza, sio kuchambua ndoa. Unajua, ngoja nikwambie, we kazi yako unaipenda.
Basi Dida, tuongee taratibu, tunakaa kawaida tu.
Aha.
Sasa kwani nimeongea na nini? Kofia pana bwana. Na kofia pana imtoshi leo bwana.
Punguza joto.
Yaani nimeshangaa kama mzee Ojwang.
Tulia basi. Kazi yako ndo kazi yako ambayo wewe mume wako amekukuta nayo ya kupiga kwenye madisco na nini, na ndio kitu ambacho maybe umekichagua miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini unahisi kwamba itakuwa ngumu kwako, na unahisi kwamba ikiwa ugumu unaweza ukaiacha ili uweze kwenda kumtumikia mume, au inakuwaje?
Hapana, unajua sisi kwenye mazingira ya Kiislamu tunatakiwa tu, yani tufate kile mume anachosema. Ya ili utunze ndoa, utunze heshima yako pia, kwa sababu kuolewa miezi miwili alafu ukachike na kwa sio picha nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi binafsi siwezi kushadidia ndoa mbele ya kazi yangu kabisa yani.
Mm.
Yani chochote kitakachotokea is fine.
Yaani huwezi sijakuelewa, hatujakuelewa vizuri hapa.
Yani siwezi kutumikia ndoa wakati inaharibu baadhi ya mipango yangu ya kazi kabisa.
Mm.
Ndio,
Yeah. Kwa sababu ndoa ni urafiki baina ya mimi na yeye.
Na mume wako ndio.
Mm.
Kwa hiyo urafiki muda wote unaweza kuvunjika. Kwa hiyo unaweza ukaharibu kazi kwa sababu ya urafiki.
Hapana.
Yeah.
Lakini ni mumeo tayari.
Yeah, ni mume wangu lakini ni rafiki. Mimi nimefanya kazi sana Zanzibar na ndo sehemu ambayo nafanya kazi.
Mm.
Lakini kwa kazi ambayo nafanya, tobo langu sana liko huko.
Dar es Salaam.
Liko Dar es Salaam sasa hivi.
Yeah.
Okay.
Okay.
Wazanzibari wenzako wanakuchukuliaje?
Mimi nilishavunja hata urafiki na baadhi ya watu. Yeah.
Kwa kazi yako.
Kwa kazi yangu. Yeah.
Potelea karibu.
Aisha, hapo ninavyokuona style yako
Dida labda kurahisisha ni.
Sio.
ni nzuri sana ambayo unavaa hivi, kila mtu anakuwa anatamani kuiona sura yako one day, lakini hujafikiria labda sasa katika hii DJ nini, katika hii style yako ya hijab ukaanzisha labda hijabu zako ukaweka hata unajua zile, yeah.
Mm. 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 Yes.
Hujawahi kufikiria hicho kitu?
Sijafikiria, ni idea ambayo umenipa.
Nimekupa
Yeah.
Mm.
Okay, hapo hapo umesema kwamba kuna baadhi ya marafiki
tukianza kuingiza mapato utanipa
Mm.
zako umeachana nao kwa sababu ya kazi yako.
Yeah.
Ina maana kwamba mtu hajapenda wewe kufanya kazi ya DJ labda huko Zanzibar,
Yeah. Yeah.
Zanzibar.
kwamba ni mtoto wa kike, yani wamelichukuliaje ili wewe kufanya kazi ya DJ afu wao wenyewe wakajifanya kujiweka kando?
Unajua kule kwetu Zanzibar mwanamke ukiwa mpambanaji tu tayari ushakuwa muhuni. Yaani wanahesabu hivyo.
Sheria ya dini.
Huyu Juma sasa hebu kwenda wewe.
Mimi si nimerudi kule kule.
Endelea.
Yeah, yani wanakuchukulia tayari ushakuwa muhuni. Kwa hiyo mimi nilipoingia kwenye DJ mtu yani kazi zote hujaziona.
Mm.
Mimi yani unakuta hivyo mtu.
Lakini si unajistiri.
Sasa wao hawaangalii hivyo, wanaangalia ile kazi.
Mm.
Wanaangalia ile kazi, wewe unaenda night club, kuna watu wanakunywa pombe, kuna mabalaa mabalaa mengi.
Mm. Mm.
Kwa nahisi na wewe utakuwa ni mmoja wao. Tena wanakuambia na wewe ndo unawapigisha watu wanacheza wanakunywa.
Mm.
Wewe kazi yako hunywi pombe.
Hapana.
Wewe unafanya mziki wako tu, ukifika ukimaliza unaondoka zako.
Yeah.
Kwa hiyo ndo watu wamekutenga, yani kwa mfano familia imekutenga au watu baki tu?
Watu tu marafiki marafiki hivyo.
Familia haijakutenga.
Familia haijanitenga isipokuwa
Sasa kama familia haijakutenga, hao wengine wapige chini tu, haina shida.
Ida. Wazanzibari wanaanzaga kwenye grupu, magrupu.
kabisa yani.
Kwamba kwa sababu anafanya kazi yake ya DJ ndo anaonekana muuni.
Wazanzibari wanaongea. Unajua kule si wenzetu dini wameweka kipaumbele sana.
Yeah.
Umenielewa vizuri, kila kitu ni dini, dini, dini. Na ndio maana dini anakuambia hivi, simamia katika msimamo wa mumeo.
Zanzibar panifai.
Na kabisa, afu afadhali sasa hivi Aisha ataniambia zamani ilikuwa Zanzibar hata kama
Wakikwambia no no. Mimi nawapenda Zanzibar kweli, haki ya Mungu tena.
Juma, msipoteze watu, msipoteze watu bwana.
una ndugu yako anatokea bara, yani unaona mtu anatokea huku, yani ni mtu unajua zile, yani haeleweki, unajua zile.
Yeah.
Msipoteze nyinyi Juma, msipoteze watu.
Ndio.
Yaani tusiwapoteze watu. Yaani tukaonekana kwamba labda mimi na Aisha ni wanawake fulani hivi. Hapana. Mimi simshauri mwanamke mwenzangu.
Tunapoteza, tunawaambia dini nataka nini?
Mimi nawaambia wanawake wenzangu.
Sisi sio maneno yetu.
Mimi nawaambia wanawake wenzangu.
Sio maneno yetu.
Kwa sababu sasa hivi tunapaswa kusaidiana. Mwanaume amsaidie mwanamke, mwanamke amsaidie mwanaume. Juma, sometimes hata wewe unakosa. Idris, mke wako anakuacha wewe asubuhi umelala, anaenda kazini. Leo wewe umwambie mwanamke wako eti asiende kazini. Usimwambie mtu kwamba eti nikikwambia usiache kazi uache kazi. Mbona wewe umwambie mke wako nyumbani aache kazi?
Hivi mimi nilale
Yani
Mbona wewe umwambie mke wako aache kazi, Idris?
ndani siku zote, nilale, wewe unaamka asubuhi unaenda kazini. Nyie na midomo yenu kweli kutakalika huko ndani?
Ehe, umenielewa? Sasa kama unaona mimi na mdomo, basi usimwambie hata siku moja mwanamke aache kazi.
Ndio dini inataka hivyo. Acha mwanaume apambane, jua lake mvua yake, ili mradi akutunze wewe mke wake ndani.
Tumpigie ustazi hata mmoja hapa tumuulize.
Apigiwe ustazi.
Wewe si una ustazi ule, muulize.
Tamuuliza Sheikh Rajab, tumpigie hapa vizuri zaidi.
Sasa basi, unakumbana na vikwazo gani katika kazi yako? Labda vikwazo ambavyo vinakumbana na wewe na vitu kama hivyo. Yaani katika siku mnoni boni leo.
Atapigiwa.
Tunakwambia tuendelee.
Mada si tunayo.
Kwanza udini. Unaona, kama ningekuwa labda DJ ambapo alafu unavaa kawaida, basi ingekuwa kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo na wazo ambalo nimekuja nalo kwa Zanzibar ni wazo jipya. Alafu litachukua muda sana kuiaminisha jamii ya Wazanzibari kama this is a job, ni kazi ya kawaida na mimi ni mwanamke na nafanya hivi kwa sababu ya future zangu na maisha yangu.
Kwani ma DJ kwanza mko wengi kule wa kike au peke yako?
Peke yangu.
Peke yako Zanzibar. Kwa hiyo ndio maana imekuwa kwako gumzo kidogo.
Imekuwa nzito.
Yeah.
Ni una muda gani?
Na kama miaka 4 hivi.
Miaka 4 kwenye kazi.
Na
Mingi sana.
Labda
inakulipa vizuri tu.
Yeah, nashukuru.
ili ni vazi la stara ambalo linaheshimika sana na unalitumia kama DJ Hijab.
Ndio.
Na Zanzibar msimamo, watu wanajua dini.
Ndio.
Haijawahi kukuletea shida hata kwenye familia au hata mtaani. Bwana, kazi unaoifanya unatudhalilisha kwenye vazi letu pia.
Yeah.
Kukuita labda hivi watu wazima.
Hapana. Mimi nasema kitu kimoja, unajua kila mtu anafanya kitu anachojisikia kufanya. Unaona, na mimi navaa hivi, niko yani nina furaha nikivaa na napata confidence ya kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo na watu wengine wanavovaa na wanavonini na kwa na furaha na napata confidence ya kufanya kazi. That is.
Na
Kwa sababu hata ukienda nchi za Uarabuni watu wanavaa kanzu na wanaingia maklabu na wanakunywa
Ni
club
pombe, na ile ni vazi la Kiislamu, kwa hiyo vazi sio dini.
kweli, ni kweli kabisa.
Kwani hata hapa si kuna watu wanavaa hizo kanzu na wanaingia mabaa?
Wanakaa baa, wanakaa.
Yeah.
Watu wangapi wanavaa hijabu wanaingia baa wanakunywa pombe?
Wanaingia wanakunywa pombe, kwa hiyo vazi sio
Sasa
Yaani umtake,
dini.
changamoto inakuja kwa sababu
kuna watu unajua tatizo lao, ngoja nikwambie.
Changamoto na sehemu yake ya kazi.
Unajua wengi yani sehemu yake ya kazi, lakini hata nyinyi hapa Tanzania wengi nenda kwenye mabaa, hata Friday wewe pita kwenye mabaa utakuta watu wana kanzu wamevaa.
sehemu yake ya kazi, kwa sababu anaonekana.
Unajua wengi wanafiki. Yaani sisi wengi wetu wanafiki. Tunajificha kwenye vazi la, nasema
Leo tuna shughuli nayo.
Leo kazi ipo.
kweli, wengi ni wanafiki.
Yeah.
Tunajificha kwenye vazi la Mwenyezi Mungu, tunajificha kwenye Mwenyezi Mungu, lakini sisi ni wanafiki wengi wetu. Kwa sababu wengi wanakunywa pombe wakiwa wamelivaa lile vazi. Wengi wanajifanya wamefunga, ndugu yangu, wanafanya vitu vya anasa.
Ya ajabu.
Vya nasa.
Yeah.
Hiyo ni kazi kama kazi nyingine, lakini kwa sababu wanasengenya tena, watu wana mazito kuliko hata usengenyaji.
Wanasengenya.
Umenielewa vizuri? Mimi ninachokupa big up kwanza, umethubutu, umeweza miaka 4, hujarudishwa nyuma na hamna mtu ambaye anakutaka kukurudisha nyuma, kwa sababu lazima wewe ni mwanamke upambane. Pambania kazi yako. Mwenyezi Mungu ndo anajua wewe unafanya nini, anajua unatafuta hela kwa staili gani.
Yeah.
Walitaka udange, wazazi wako wenyewe wanazungumziaje hili swala?
Mimi wazazi wangu hawapendelei. Hawapendelei kwa sababu wamenilea kwenye malezi fulani ambayo hawakutarajia na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo hawapendi, yani wanachukia wazo, lakini wanaelewa jinsi ninavyohustle, wanaelewa, yani wanaelewa kwamba hii ni kazi. Japo kwa wazo wanalichukia.
Sasa hivi wameelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hawana shida na wewe.
Hawana shida.
Kulikuwa kuna taarifa zinaibuka hapa, naambiwa wewe ulitengwa na familia kwa sababu ya hii kazi. Ni kweli?
Yeah, ilitokea.
Ulikuwaje? Maana kutengwa na familia ni kitu kikubwa.
Mtihani.
Unajua wazazi wetu sio kwamba yeye haelewi unachokifanya. Anaelewa anafanya kazi na nini, lakini yale maneno ambayo anapelekewa na watu, ndio mwanao hivi kawa hivi kawa hivi kawa hivi na vile na vile, yeah.
Majirani tena.
Mtu atampelekea mpaka simu, unajua muoneshe. Unaona sijui anafanya hivi, kwa ndo anapiga mpaka kwenye maklabu na nini. Kwa hiyo Kama mzazi na unakuta yeye mwenyewe kakulea kwenye mazingira fulani na kwa kama kuna kitu
Kabisa.
Namuuma.
kinamuuma. Yeah.
Zanzibar kuna matamasha mengi makubwa na wasanii wengi wanakuja, lakini nataka unipe moment yako, labda ushai kufanya kazi au ukapiga siku ngoma msanii wa Wasafi akiwa anaimba.
Ndio.
Ilikuwa moment ya msanii gani?
Sijawahi kupiga show kuna msanii wa Wasafi kwa kweli. Kwa sababu mimi sana sana nakuwa kwenye mahoteli,
Kwenye
Ah,
maklabu,
okay.
okay.
yeah. Yeah.
Ila unatamani kupiga msanii gani wa Wasafi, yani kucheza ngoma zake, yani siku unajua kabisa vibe lako litaamka.
Simba.
Diamond Platnumz.
Oh yes.
Mbali na kazi ya DJ sasa, unashughulika na kazi gani? Au ni hiyo hiyo ya DJ tu ambao hata kesho akipromoka unajua kabisa unaegemea wapi?
Yeah.
Manake mzungu tena ndo
Ataegemea kwa mmeo, ameolewa.
Mimi huyu naona kama angekaa kwa Zuchu.
mzungu
Kwa Zuchu eh?
mzungu ndo kama hivyo, ameshaanza kidogo kunini nje ya DJ, kazi gani nyingine unajishughulisha nayo?
Wivu.
Hapana, mimi na kwa sasa nimebase kwenye kazi yangu ya DJ kwa sababu kwenye maisha ukipanga plani nyingi na namchagua vingi. Kwa hiyo mimi na push effort zangu zote kwenye DJ. Yeah. I have only one option.
Okay, tuna miezi miwili kwenye ndoa.
Haya. Ngoja nikwambie miezi miwili mzungu ameshachisha mapema na
Anyways. Mzungu naye mapema mno.
Mapema.
mapema.
Angesubiri hata
Mzungu angekata 6
Labda
mwaka.
months.
mzungu hebu
Mzungu angekata miezi 6 kidogo ndo angeanza
Miezi 6
miezi miwili
kutuonyesha chake.
mapema yote.
Miezi miwili tu mzungu
Jamani,
anaweza amsha hivi.
jamani. We mzungu.
wivu wa mapenzi, wivu jamani, wivu.
Wivu lakini. No, kwa sababu anapenda.
Anapenda.
Sawa, no problem jamani, kwani sisi hatupendi?
Anayekuonea wivu anakupenda. Na yule ni mume afu kijana wa Kiislamu, mimi leo inaniuma.
Sawa. Mkwenda
Inatuuma.
Stop.
Juma.
Sio
Amna kufanya kazi.
Juma na wewe kwanza ungeanza na mkeo.
chaki, hatuwezi kuna kabisa. Hiyo mada yetu tutakuja vizuri. Maana utakuwa tuna hiki kichuma kimenani.
Chuma ki.
Juma angeanza na mkewe. Angeanza na mkewe, turudishie mke yule.
Sema Juma tuache masiala, sema na wewe uliachwa vibaya.
Na uliachwa vibaya Juma.
Jamani.
Ushanielewa? Umeona mambo haya?
Asijirudia, sija kaja studio. Akawahi kuja studio.
Aisha, hapo hapo. Of course tumeshajua vitu vingi, watu wanajua wewe ni DJ na wivu unatokana kwa sababu ya kazi yako unaoifanya. Naijua kazi ya kukesha ambavyo imekuwa ina gharama zake. Tunataka kujua, tumeambiwa maneno ya watu. Mzungu anasikizaje maneno ya watu wakati hajui Kiswahili Zanzibar? Tuambie anapelekewaje, yani hayo maneno anaingiaje?
Maneno yanamfikaje fikaje?
Hebu tuelezee kwanza, maana tuelewe. Maana wangu mimi atasikiliza kwa sababu Mzalamu.
Tujue.
Haya
Mzalamu.
Mzalamu.
wake wako wewe mzungu.
Mzungu unajua ngumu kumsikiza mtu, kumuelewa mtu eh?
Yeah.
Zanzibar. Si ndio wale watapiga ati nikwambie Aisha te atoka huyo. Sasa ile mzungu anajuaje?
Unajua siku hizi mambo yamerahisishwa. Google Translator zipo.
Mama tumeisha.
Yeah. Alafu isitoshe ni yani ni karibia Mzanzibari kwa sababu ana miaka 6 tangu
Ah.
Kwa hiyo hata Kiswahili anakisikia.
Kashafika Mzanzibari anajua.
kwa Kiswahili anakielewa vizuri.
Nakijua.
Ndio maana na wivu.
Kwa hiyo unakuta kuna mtu labda anamwambia kuhusiana na mkeo, usikubali afanye hivi.
Yeah. Aha. Yeah, inawezekana.
Sijui Mzanzibari gani huyo.
Na kabisa.
Amkalisha kitako kabisa,
Anamkaza
Kuna watu wanafunga kazi wanaacha.
amwambia.
Si ndio kila siku tunazungumzia Dida, kuna watu wanaacha kazi wanafanya kazi.
watu wakazi wanafanya kazi.
Kwa nini ukamwambia mume wa mtu kwamba
Basi.
Serious kwenye maisha.
Kuna watu
Yaani
kwani yeye sio
shughuli hawana.
kuna mtu.
mjinga, yeye ni mjinga aoni?
Yaani kuna mtu Aisha, naweza hata nikapita mtaani kwako, tumekutana mchana.
Wanga,
Nikirudi tu hivi mtu anakuona nini? Ah, nimekuona umekuwa na Aisha hapa. Hivi unamjua kweli yule binti? Yaani mtu tunakusimamisha tu mume unajua watu wa kazi hawana.
Kazi hawana, shughuli yao ni moja tu. Na sio kama ananufaika na kitu wala.
Ana chochote anachonufaika.
Mimi nachokushauri, yani kwa sababu mume wako mzungu na anakujua na ni meneja yako ushasema, yani wewe kaa naye taratibu, atakuzoea tu.
Aha.
Umenielewa? Atakuzoea hivyo ulivyo.
Lakini Dida sana ni usiku mumeo kalala, unaamka unaenda kupiga muziki.
Si alikuwa anaenda naye.
Unaamka unaenda nini hapana.
Sasa lakini sasa ili siku ya ofu abaki kuwa ofu.
Aisha, yani ofu yako
Hata mimi siwezi kukubali Dida kweli.
Siku ya ofu atakuwa anabaki nyumbani.
kuwa ofu.
Ndio kapigwa simu anasema hapa sasa siku ya ofu anaondokaga, ndio ugomvi na
Siku yako
Aisha tuna
mzungu.
Aisha,
ugumu.
Ah.
Wera.
weka siku zako mbili au za ofu za kutulia na mumeo.
Labda we ofu ni unapata muda gani?
Jumatatu.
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 Siku zote unaondoka nyumbani saa ngapi?
Inategemea na kazi, lakini weekend yote kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili zote nakuwa usiku.
Ambazo unatoka nyumbani saa ngapi?
Natoka nyumbani labda saa 7 mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Tumtwalie
Kazi
Sasa si anakuwa
mteja.
umeona hiyo?
tayari kashatumikia kazi yake huko nyuma jamani.
Hapana, ni watu gani wanaotoka huko?
Upo tayari mume wako akioa mke wa pili?
Yeah, nipo tayari. Kama anahisi labda kwangu mimi kuna vitu havipo sawa.
Aisha anaupiga mwingi.
Ngoja niulize.
Tulieni kwanza basi na nyinyi mkaeni chini. Yaani hivi ulivyoolewa miezi miwili afu ongeze mwingine watatu, wa pili si.
Yeah, kwa sababu unajua sisi binadamu unaweza ukaishi na mtu lakini kuna vitu kwake kwa kweli labda nakosa, unaona eh?
Mm. Ndio.
Au haumtoshelezi kuna baadhi ya vitu. Kwa hiyo simforce.
Kwa hiyo
Kabisa.
Wazanzibari la.
aoe tu.
Bana. Aisha ongea. Kwa hiyo Aisha, hebu unawaambia nini wanawake wasiotaka kuolewa wake
Hello.
Wake wa pili.
wa pili? Hebu unawaambia nini?
Wake wenza tuseme.
Hapo ndo wanapopataka wao sasa.
Mm.
Haya.
Unaongea.
Ukewenza. Kwa nini umekubali ukewenza wakati bado mdogo?
Zungumza Aisha.
Mimi nakubali kuanza kwa sababu mimi na majukumu mengi sana yani. Kwa sababu unakuta kama hivyo, unakuta muda mwingine nashindwa kukamilisha majukumu ya nyumbani, napaswa nifanye kazi.
Mm.
Mwachie kwanza amalize.
Mashallah.
Mwache amalize.
I love this girl, I say.
Ehe.
Yeah.
Ongea kizungu babu ile.
Haya.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo na yeye pengine anakuhitaji, kuna muda anataka awe na wewe, au pengine mimi kuna vitu mimi sina na yeye anavihitaji na kaviona kwa mtu mwingine.
Mm.
Sasa mimi kama ni sina ndo sina.
Kwa tuwaruhusu.
Na kama vina uwezo wa kupatikana kwa mtu mwingine.
Patikana kwa mtu mwingine is okay, kwa sababu yeye mwenyewe anataka.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
It's okay hiyo kwio.
Bwana Juma, kwa heshima ya Aisha,
Hello.
Mm.
tusimame watu mpongeze. Kizito sana.
Hongera sana.
It's okay, hongera. Mungu akujalie moyo huo huo. Wewe ni mfano wa kuigwa.
Wa kuigwa katika wanawake wote Afrika.
Wote Tanzania, mfano wa kuigwa.
Wewe ndio unatakiwa kuigwa.
Kwa atakuja kukuomba akwambie baba nataka kuongeza mwingine, poa tu.
Unaupiga mwingi kwenye mashamshamo hapo.
Yeah, sawa.
Wewe ni mke wangapi?
Wa kwanza.
Ah, wa kwanza.
Huyu ni wa kwanza.
Wa kwanza yuko tayari na miezi yake hiyo miwili inamtosheleza mwenyewe.
Na yuko tayari. Mili yuko tayari.
Hata hana shida.
Anasema kuna vitu kama anaona kuna mapungufu fulani.
Mm.
Ila DJ japo kakaa viwili viwili.
Mm.
Yaani anamsubiria mume tu.
Kwamba mzigo wake huu. Yaani lolote linalokuja poa.
Yaani ndio maana ulimsikia kauli yake anakuambia mimi chochote kitakachokuja lakini kwenye kazi yangu
Poa.
Hawezi kuinani.
poa. Ushanielewa? Hata kama nimeolewa miezi miwili, kazi yake ndo inayomfanya apate furaha na faraja na kuweza kuwalisha.
Mm.
Alishanuniwa na wazazi huyu, kumbukeni. Kwa hiyo yeye
Mm.
Alitengwa.
alitengwa. Kwa hiyo kuna wanaume wengine
Sasa kunywa maji ya bendera.
si watoaji. Unanielewa Idris?
Mm.
Tunasema tu hapa kwa sababu tunataka kufurahisha jamii, lakini kuna wanaume si watoaji.
Ndio.
Kuna mwingine hajampa mke
Kabisa.
Ah.
wake hela, ana mwaka mzima kumtumia hata mama yake mzazi huko
Jamani,
Kabisa.
kijijini.
tunaongea hii ni changamoto tunaongea ni reality
Ni changamoto zipo zinatokea.
Yaani tuangalie na
zipo.
Yeah.
upande wa pili pia.
Zipo zinatokea,
Mm.
Kuna
Mm.
tuangalie na upande wa pili.
watu kwenye ndoa wanateseka. Kuna watu,
Mno.
Ehe, kuna watu unaacha kazi,
kuna mwanaume anakuambia acha kazi, unakuwa mtumwa wa mapenzi
Yeah.
umenielewa?
lakini uhudumiwi.
Uhudumiwi, au hata mamako mzazi kule anakupigia simu Aisha, huna mia ya kumpa.
Ya kumpa.
Yeah.
Ye, changamoto gani umepitia mamangu kwenye kazi yako toka umeanza kazi yako?
Changamoto nyingi kama hivyo, dini nishaongea, jamii tayari, wazazi, yeah.
Mm. Mm. Mhm.
Saizi mume.
Sasa hivi mume
Mm. Mapromota kusumbui
wananisumbua.
kwenye malipo. Maki wale mapromota ni malipo tu, hauna kitu kingine.
Wananisumbua kwa sababu wanakuona wewe ni mwanamke, kwa hiyo
Mm. Unatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa sasa hivi? Ukiachilia hawa tofauti na hawa WCB uliosema. Kusema huyu nikikaa nifanye naye kazi. Hii nitaenda mjini.
Yaani wa Tanzania nje ya Tanzania.
Ya, hata nje ya Tanzania.
Davido.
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 David, okay.
Okay. Kwa nini mimi nikajua Meja Kunta?
Sawa sawa.
Kaenda mbali.
Kabisa.